Swali la tatu ni swala la mtu aliyekufa nje ya mji alikuwa akiishi na kurudishwa mahali ambapo kwamba yeye anaishi ili kuzikwa. Nini hukumu yake? Hili swala ni swala ambayo kwamba daima laleta kidogo aina fulani yani watu wanapenda kuwa wazike wale watu wao maeneo waliozoea kuwazika, na wakifika wakati wa fulani wa ziara mtu hajakwenda, anasafisha kaburi la mtu wake, anamwombea dua. Na ukiambiwa wewe fanya ziara makaburini, wazuru watu wako ili upate ibra, hapa pana mama yako, hapa pana baba yako, hapa pana ami yako, pana kaka yako, pana nani wako, mke wako, lakini ndio kafa mbali. Nini hukumu yake? Kwanza kabisa, kuishi mwanadamu akiwa hai, aishi popote juu ya ardhi hii, Mwenyezi Mungu kampa uhuru. Lakini kisha kuwa umekufa tu wewe, mahali pako ni chini ya ardhi pia, popote vile vile, pale pale unapomalizikia ndio mahali pako, na ardhi yote ni kaburi lako, ardhi yote ni kaburi lako. Na mtu akifa ameshaondoka kwenye ulimwengu huu wetu, ameshakwenda ulimwengu mwingine. Haimfalii kwamba lazima azikwe mahali pake, haimfalii chochote. Lakini wakati gani itajuzu kumzika mtu, kumleta huko tutakapomtoa, kumleta katika mji wake? Ni pale itakapofika amekufa mahali ambapo kwamba makaburi hayapewi heshima yake. Kwa maana tukimzika kule makaburi hayapewi heshima yake, kwa maana pengine ni sehemu watu wazikana, hapo hapo waingia ng'ombe, watu wachunga, watu waingia wakacheza mpira, hapana heshima ya makaburi. Hiyo hapo tunaweza tukasema na uwezo wa kuwa na nafasi ya kumhamisha au kumsafirisha maiti, kumleta katika mji wako, au kwamba uko katika mji ambao kwamba amekufa hamruhusiwi kuzika kidini. Maiti zinachukuliwa zinakwenda kufukiwa tu, sijui hakuna kuoshwa, hakuna kukafiniwa, hamna ibada ya kuswaliwa. Wewe ni kwamba ukifa watu wanakusimamia pale, kama ni manispaa au jiha rasmia za kiserikali zinamchukua, zinakwenda, zinamzika. Hapo wewe fanya maarifa umrudishe maiti yako. Lakini iwe kwamba yani iwe kuna wepesi pia, kuna wepesi, peleke katika mji ambao kwamba utapata hiyo huduma ya Kiislamu eneo la karibu, bila kumtesa kuendelea kuishi kukaa yule maiti bila kuzikwa. Kwa hiyo kwa kifupi, sunna hasa mahali mtu anapokufa inatakiwa afanyaje? Azikwe hapo hapo.